Oh, ame, haleluya, ame, unaweza. Nasogea Bwana mbele zako leo, tembea nami siku hadi siku. Nasogea Bwana mbele zako leo, nitakase kwa huruma yako.
Bwana Yesu asifiwe. Nitumie nafasi hii kukukaribisha sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Ibada ya Kiswahili IIYK Columbus, na niendelee kukaribisha sana wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, lakini pia na wewe ambaye umekuwa ni mshiriki wa ibada hii asubuhi, ambayo tunapata nafasi ya kutafakari maneno ya Mungu, tunapata nafasi ya kutafakari njia zetu, tunapata nafasi ya kujicheki, nafasi ya kujitathmini, lakini pia nafasi ya kuongeza ufahamu wetu juu ya neno la Mungu ambalo ni taa na mwanga wetu tunapopita katika maisha ya hapa duniani. Na tumekuwa na somo ambalo tumeenda nalo tutakalohitimisha siku ya Ijumaa. Tumekuwa tukizungumza habari ya kuomba katika nguvu za Mungu, kuomba maombi ambayo yanajikita katika nguvu za Mungu tunapopitia katika kipindi kigumu. Na siku ya leo tutazungumza mambo ya kuchukua tahadhari katika nyakati ngumu au tunapokuwa katika nyakati za majaribu, na hasa tunapokuwa tukiwa katika kipindi hicho huku tukiwa tunategemea msaada wa Mungu. Yako mambo machache ambayo nitazungumza, najua yako mengi, lakini katika kipindi hiki nitazungumza machache. Basi na tuanze ibada hii ya Morning Glory, masifu ya asubuhi, katika jina la Utatu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, niendelee kukaribisha kama nilivyosema, leo tutakuwa tukizungumza kwa habari au mambo ya kuwa nayo makini au mambo ya kuchukua tahadhari katika nyakati za kuomba ukiwa unapita katika kipindi kigumu, katika nyakati ambazo unatamani kuomba kwa ajili ya kupata msaada kwa Mungu na huku unapita katika nyakati ngumu. Yako mambo ambayo ni muhimu sana ya kuwa nayo makini, kama vile ambavyo dereva anayepita kwenye barabara yenye utelezi, kama dereva anaambiwa afanye nini, kama vile ambavyo rubani anapita kwenye maeneo yana ukungu mwingi au yanapita kwenye mawingu mengi. Kuna namna ambavyo walimu wake wanamwelekeza mambo ya kuchukua tahadhari. Na sasa mambo ya kuchukua tahadhari unapopitia katika wakati mgumu huku ukiomba msaada wa Mungu ni jumla ya mambo yote yanayoweza kuwa kizuizi cha mawasiliano yako na Mungu. Hapa niko very specific kwamba yanakuwa kizuizi cha mawasiliano yako na Mungu, kwa sababu tulisema maombi ni chombo cha kiroho kinachotusaidia kuwasilisha hoja zetu kwa Mungu. Kwa hiyo ni chombo cha mawasiliano baina yetu na Mungu. Sasa jumla ya vitu vinavyozuia mawasiliano ndio vitu ambavyo tunatakiwa kuviona baadhi yake, tunatakiwa kuviangalia kama tahadhari tunapokuwa katika wakati mgumu. Na ni muhimu kuelewa kwamba wakati wa majaribu na changamoto, maombi yanaweza kukata, maombi yanaweza usiweze kuomba kabisa, maombi yanaweza kugoma kwa sababu ya vizuizi mbalimbali ambavyo vinakuwa vimekuzunguka. Hii yote ni kwa sababu ya lile neno katika Mithali mlango wa 24 mstari wa 16, Mithali 24:16 ambao unasema, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, au akanyanyuka tena, au akasimama tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Haya ni maneno ambayo yanataka kutuonyesha kwamba hata mwenye haki anaweza kuanguka, Hata mwenye haki anaweza kuanguka. Kwa nini anaanguka? Kwa sababu anaweza akakutana vizuizi ambavyo vikamzidi akili au uwezo, kutokana na kutokuwa na maarifa ya kutosha, taarifa za kutosha na tahadhari ya kutosha juu ya eneo analopitia, ya kwamba kuna uwezekano hata aliyeokoka, anayeomba, mtumishi, aliye askofu, aliye mchungaji, aliye padri, aliye sista, aliye shemasi, mwombaji, nabii, anaweza akaanguka kwa sababu ya ukosefu wa uangalifu wa viashiria au tahadhari, kama dereva ambavyo anaweza kusababisha ajali kwa kutokuzingatia zile alama za barabarani. Sasa kuchukua tahadhari unapopita katika wakati mgumu huku ukiomba msaada wa Mungu, ni muhimu kuelewa kwamba wakati wa majaribu na changamoto, maombi yanaweza kukutana na vizuizi mbalimbali. Na sasa natamani kuvionyesha baadhi ya hivi vizuizi vinavyoweza kusababisha hiki chombo, this spiritual tool, isiweze kufunction kufika, isiweze kufunction kuleta network nzuri kati yako na Mungu. Jambo la kwanza ambalo linaweza likasababisha confusion ya network kati yako na Mungu ni kuomba pasipo nguvu ya Mungu. Kuomba pasipo nguvu ya Mungu. Kuomba pasipo nguvu ya Mungu ni sawa na kwenda vitani na bunduki isiyokuwa na risasi. Ni kweli utaonekana umepanda kwenye kifaru, lakini hakijajazwa risasi. Kwa hiyo ni hatari, kwa sababu utashambuliwa hata kama kifaru chako, bunduki yako ni wa kiwango cha juu, lakini kama hakuna nguvu, hakuna risasi ndani, sio rahisi ukaweza kupambana. Karibeth ambaye pia ni mtheolojia anasisitiza umuhimu wa kutambua ukuu wa Mungu na kutegemea nguvu zake badala ya nguvu zetu wenyewe. Na Biblia katika kitabu kile cha Yohana 15:5 anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo ukianza kuomba, angalia sana, angalia sana uhusiano wako na Mungu. Lakini mbili, angalia sana kiwango cha nguvu kilichoko ndani yako. Lakini angalia sana msukumo wako ndani yako, kati yako na Mungu. Msukumo wako unakupeleka wapi zaidi? Unaweza ukawa unasukumwa kwenda kufanya kitu ambacho kitamkosea Mungu au kitakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Kama Adamu na Eva walitolewa kwenye uwepo wa Mungu, wakaacha yale Mungu aliyowaambia, wakaingia mahali pengine. Lakini pia tunajifunza kwamba kuwa uhusiano wa karibu na Mungu ni kama vile urafiki wa kweli na sio tu tendo la kidini. Urafiki wa kweli na sio tu tendo la kidini. Maana yake unahitaji kuwa na urafiki wa kweli na Mungu. Urafiki wa kweli, mnazungumza kama marafiki, mnaambiana ukweli. Ukikosea unamwambia nimekosea. Usimfiche Mungu wala usijaribu kuona Mungu anaweza asijue. Na ndio maana Yohana 15:14 anasema, Yesu mwenyewe anasema, basi ninyi ni rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Ni very easy kwamba ukifanya yale ambayo Mungu ameamuru, uwe na uhakika kabisa ya kwamba uhusiano wako na yeye utakuwa imara, urafiki wako na yeye utakuwa na imara. Ukilia, ukiomba, ukimsii, ukimtafuta, anytime utampata. Kwa nini chaji yako iko full? Kwa nini upako unao? Kwa nini network ni available all the time? Lakini jambo lingine, kuomba bila kutubu ni kizuizi kikubwa. Kuomba bila kuungama dhambi na makosa ni kizuizi kikubwa. Na hapa nasisitiza kwamba toba na kuungama dhambi kama sehemu ya msingi ya maombi yetu ili yaweze kuwa na ufanisi ni msingi, ni msingi. Maana yake anatuambia katika Ufunuo wa Yohana 3:20 anasema, nasimama mlangoni. Ni kwamba ili aweze kuingia, sio tu kumruhusu aingie, ni pamoja na kuandaa mazingira ya ndani kwako yanayomruhusu yeye kukaa, kwa sababu ni mtakatifu. Na ndiyo maana katika Yohana wa kwanza 1:9, Yohana wa kwanza 1:9 maandiko yanasema, ikiwa tunaziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha udhalimu wote.
Usipotubu, hiki ni kizuizi, ni kizuizi kabisa. Ni sawa kabisa na mtu ukapika wali alafu umeupika ukafikiri unaweka chumvi, lakini kumbe unaweka mchanga. Huo wali hauliki, hauweze kuliki. Kweli utakuwa ni wali, lakini una mchanga, havitaenda pamoja. Ni sawa na kuacha dhambi ikae ndani yako huku ukitaka Mungu aweze kukutumia, aweze kusema na wewe. Na hapa ndipo nakumbuka usemi wa Martin Luther, aliamini kwamba maombi yanapaswa kuanza na toba ili kuondoa vizuizi vya kiroho. Lazima uanze na toba, hata kama unaona kabisa wewe, watu wote wanajua umeokoka, watu wote wanajua kwamba hauna skendo mtaani, watu wote wanajua unahudhuria ibadani. Ndugu yangu, kumbuka Biblia inatuambia tunaweza tukakosea kwa tunavyojua na tusivyojua, kwa mawazo, maneno na matendo. Kwa hiyo all the time. Ndio maana katika Ufunuo mlango wa 22 nafikiri mstari wa 11 anaeleza, anasema, na mtakatifu azidi kutakaswa. Sio kujitakasa, kutakaswa. Maana yake tuko katika mchakato wa kusafishwa kila wakati. Na ndio maana Biblia inatuambia kwenye Mithali 28:13 ya kwamba mwenye kuficha dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kupata rehema maana yake huruma ya Mungu itakuja ili aweze kukusamehe. Lakini kizuizi cha tatu ni matokeo ya msukumo au msukumo wa maombi kuondoka kutokana na kubeba mizigo moyoni. Unaweza ukawa umebeba mizigo mingi moyoni. Ni kweli unampenda Mungu, ni kweli unamwamini Mungu, lakini hujataka kuachilia waliokuudhi, hujataka kuachilia makosa yako, hujataka kuachilia watu wanaokusema, hujataka kuachilia. Moyo wako umejawa na hasira, umejawa na visasi, umejawa na maumivu, umebeba moyo wako umefura kama chombo kilichojazwa upepo. Na kwa sababu hiyo, hicho kinakuwa ni kizuizi kabisa ndani ya moyo wako. Neno la Mungu linatuambia kwenye kitabu kile cha Mathayo 11:28, Yesu mwenyewe anasema, njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo. Ndugu yangu, unapokuwa unapita kwenye magumu, usikae na vifurushi moyoni mwako. Usizoee, wala sio sifa njema. Kuna mwimbaji alisema, moyo kazi yake ni kusukuma damu, vingine hivyo achana navyo. Na ningesema katika kiroho, moyo kazi yake ni kuachilia chemichemi za kiroho, chemichemi za uzima katika maisha yetu. Hivyo vitu vingine mpe Yesu. Amesema njoni kwangu, tua mzigo ulionao. Na ndio maana tunasema kukata tamaa ni kizuizi kikubwa katika maombi, kwa sababu ni mtu aliyekata tamaa ni kwamba amebeba vitu ndani yake kiasi ambacho anaona hakuna aliye msaada. Kwa hiyo anafika mahala anakwama. Na ni muhimu sana kuwa na imani na uvumilivu, ambao ndio kitu ambacho ni vitu vinavyotusababisha tuendelee kumwona Mungu hata katika wakati mgumu. Mithali 24 mstari wa 16 anasema, mwenye haki huanguka mara saba na huinuka tena, bali wasio haki huangushwa na mabaya. Hapa anataka kutuambia mwenye haki anaweza kuanguka, umeona, lakini ukishaanguka katika maisha yako, kumbuka kusimama, kwa sababu kama kuna kuanguka kuna kusimama tena. Simaanishi kwamba jiangushe tu hovyo hovyo, lakini inapotokea umefika kama mwanadamu wa asili ambao umefika mahala umeshindwa, simama tena, kwa sababu hiyo ni safari. Kuna kukwama na kuendelea, hakuna kusimama. Na ningesisitiza kwamba umuhimu wa kuendelea kuomba kwa uaminifu hata wakati wa giza, hata wakati wa mateso, wakati wa mafuriko, wakati ambao vitu haviendi kabisa. Huo wakati kama kuna kitu unatakiwa kukifanya kwa bidii na kujitahidi, kama vile mtu ambaye anaponyanyua kitu chenye uzito mkubwa mzito, ananyanyua, ni kweli mikono inapata shida, lakini anajua matokeo ya kufanya hivi ni kuwa na misuli mikubwa. Ndivyo ambavyo katika kipindi hiki hakuna kukata tamaa, ni kuongeza nguvu ya kusonga mbele. Warumi 1 mstari 17 anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Hataishi kwa sababu hana majaribu, hataishi kwa sababu amesaidiwa mzigo, hataishi kwa sababu anaona njia kila wakati. No, Biblia inasema tutaishi kwa imani. Ishi kwa imani Na wala usiishi kwa kula tu na kunywa, ishi kwa imani. Mahali pengine anasema ataishi si tu kwa mkate, bali pia kwa neno litokalo kinywani mwa Mungu. Lakini kizuizi kingine ni kuomba ili kudumisha mapokeo au tamaduni za kidhehebu au dini. Unajikuta umeumana sana, unapita kwenye wakati mgumu, lakini uko very much connected to the church tradition au to the religious tradition kuliko kwa Mungu mwenyewe. Sasa mapokeo sio kitu kibaya, lakini hayatakiwi kuwa juu, hayatakiwi kuwa the leading, hayatakiwi kuwa ndio leading factors za wewe kutoka kwenye shida. Sasa tunaonywa sana mara nyingi dhidi ya maombi ambayo yanazingatia tu zaidi mapokeo ya kidini badala ya uhusiano wa kweli na Mungu. Ni muhimu sana ukajing'atua huko. Sisemi usifuate taratibu za kanisa lako, lakini hakikisha taratibu za kanisa lako zisiwe juu ya nguvu na kuzingatia na kumwamini Mungu. Mathayo 15 mstari wa 8, Yesu aliliona hili, anasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Yesu anajua kuna uwezekano mkubwa ukawa unapita kwenye kipindi kigumu na ukafikiri kwamba unamuomba Mungu kwa njia ya kanuni zake, kwa njia ya ahadi zake na neno lake. Kumbe unaomba kwa sababu ya mazoea ulionayo. Kwa sababu ya mazoea ulionayo unatumia mapokeo ukidhani yatakusaidia kutoka, badala ya kumtumia Yesu ili yeye aliye njia, kweli na uzima akusaidie kutoka. Mungu akusaidie katika hili, kwa sababu najua watu wengi ni ngumu sana kutofautisha kati ya mapokeo yao, lakini pia na nguvu ya msaada wa Mungu kwenye maisha yao. Na hapa pia ningesisitiza umuhimu wa maombi ya kweli ambayo yanatoka moyoni na sio tu kufuata mapokeo ya kidini, sio tu kusoma zile sala, sio tu kuambia kwamba ndio alisema mtu fulani, alisema mtu fulani. Tunatakiwa kuwa na uhusiano wa karibu wa kweli na Mungu. Ndio maana Yesu ana raise point hii katika Injili ya Yohana mlango wa 4 mstari wa 23, pale anasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba kwa roho au katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Ndio pale unakumbuka kuwa na urafiki pamoja na Yesu. Hapa anataka kuonyesha kuwa kweli, kuwa na urafiki wa karibu, kuwa na fellowship na Yesu katika namna ambavyo si kwa sababu ya msukumo wa babu zetu walituambia nini, misionari walituambia nini, au wachungaji wametuambia nini. Yako mengine ambayo walisema lakini yanapingana na neno la Mungu. Fuatilia neno la Mungu ukaona kabisa ya kwamba hapa moyoni mwangu nina uhusiano wa kweli na Mungu, ndipo uanze kuomba. Ukiomba kwenye hicho kipindi unakuwa kama Daudi alivyokuwa akiomba huku akifukuzwa na Sauli. Unakuwa kama Eliya jinsi ambavyo alikuwa akiomba mpaka yuko mbele ya manabii wale wa Baali na Mungu, wakati ambao najua yeye ni nabii peke yake, lakini katikati ya wale watu akamwomba Mungu, katikati ya kipindi kigumu na mtego mgumu sana akamwomba Mungu na Mungu akajibu kwa moto. Kama unamwamini huyu Yesu Kristo, acha muamini kwa mikono yako yote miwili, muamini kwa moyo wako wote, muamini kwa roho yako yote, muamini kwa akili zako zote. Mpe hiyo nafasi ili kuomba kwako kuwe na matokeo mazuri yatokanayo na neno na ahadi ya Mungu na sio yanayotegemea mapokeo peke yake ya kanisa na dhehebu lako. Lakini pia jambo la mwisho ni kujitambua, kuto kujitambua na kujikubali kuwa wewe ni mrithi wa ahadi za Mungu. Kuto kujitambua na kujikubali kwamba wewe ni mrithi kinaweza kikawa ni kizuizi cha haraka sana. Unaweza ukawa unaomba lakini unaomba maombi ya uoga. Unaweza ukawa unaomba lakini hauna uhakika. Unaweza ukawa unaomba lakini unasema mimi sio mchungaji, wachungaji ndio Mungu anawasikia. Unaweza ukawa unaomba unasema ningekuwa na sauti ya mtumishi fulani ya kuomba ningeweza pengine Mungu akanisikia. Hiyo ni hali ya kuto kutambua ulichokibeba ndani na kuto kujikubali wewe kwamba ni mrithi, kama vile mchungaji alivyomrithi, mwinjilisi alivyomrithi wa ahadi za Kristo, ndivyo hata na wewe ni mrithi wa hizo ahadi. Kwa hiyo katika Wagalatia 3:29 anasema, Na kama ninyi ni wa Kristo, basi ni uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kuanzia leo natamani sana unapopita kwenye jaribu lolote, usipite kwenye jaribu kama mtu ambaye ni mateka. Pita kwenye jaribu kama mrithi, ukijua kabisa kwamba unapita hapo, lakini nguvu ya urithi, nguvu ya aliyekurithisha pamoja, nguvu ya Yesu itakuja kukusaidia kutoka. Warumi 8:17 anasema, na kama watoto basi warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Angalia hili neno, kama tunarithi pamoja na Kristo, maana tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Angalia hapa, kama sisi ni warithi pamoja na Kristo, maana yake uwe na uhakika unapopita kwenye jaribu, usipite kama mtumwa, usipite kama asiyekuwa nacho, pita kama mrithi, kwa sababu tumerithi pamoja na Kristo. Kwa hiyo Kristo tuko naye kwenye hiyo safari ya majaribu. Ndio maana anatuambia wazi kwamba majaribu yanapokuja, Mungu anajua viwango vyetu. Maana yake anajua mrithi, urithi wake pamoja na Yesu Kristo. Yule mrithi ambaye ndio wa kwanza, Yesu Kristo, anatusaidia kuweza kupambana navyo kwa viwango vikubwa. Na hapa ningependa kusisitiza kwamba kuwa mrithi wa ahadi za Mungu ni sehemu ya neema ya Mungu, na kwamba tunapaswa kuishi kwa imani na matumaini katika ahadi hizo. Yaani lazima uishi huku ukijua ya kwamba hata kama siko nacho leo, ni kwa sababu tu bado Mungu ananitengenezea njia ya kufikia ule ukomavu, lakini na hakika urithi wangu upo, na hakika ulinzi wangu upo, na hakika breakthrough yangu ipo. Lakini pia anasisitiza kwamba urithi wa ahadi za Mungu unajumuisha kushiriki katika ufalme wa Mungu hapa duniani na katika maisha ya milele. Kwa hiyo usifikiri Mungu anakufanikisha tu hapa, lakini pia anataka ufanikiwe na kesho. Lakini pia kujitambua kama mrithi wa ahadi za Mungu kunaleta faraja. Inaleta faraja na nguvu kubwa sana katika maisha kila siku, kwani sisi kama waumini au wewe kama muumini unajua kwamba Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. Na kwa hiyo ni muhimu sana kuchunguza nia na hali ya moyo wako wa maombi ili kuhakikisha kwamba mawasiliano na Mungu ni ya kweli na yana ufanisi. Kila unapoanza kwenda kuomba, hakikisha unajua kwamba kweli uko connected na Mungu. Sasa kuna maswali mawili hapa ambayo ningetamani tutayajadili, lakini nitayaweka pia pale kwenye YouTube. Ya swali la kwanza nasema, kwa nini ni muhimu kutambua ukuu wa Mungu na kutegemea nguvu zake badala ya nguvu zetu wenyewe wakati wa maombi tunapopita katika magumu? Lakini pia swali la pili, je, ni kwa namna gani toba na kuungama dhambi kunaweza kuathiri ufanisi wa maombi yetu? Kwa hiyo utaona hayo maswali pale kwenye description kwenye YouTube, utapata nafasi ya kutafakari na kujibu. Usiache kucomment, usiache kujibu. Tunajifunza ili tuweze kukua katika imani na kusonga mbele. Basi Mungu akubariki sana kwa kusikiliza na kujaribu kuangalia hivi vizuizi, viashiria vya mambo ambayo ni muhimu kuzingatia kabla hujaingia kwenye hayo maombi, ili visije vikawa ni vizuizi vikakuzuia Mungu asikusikie. Basi Mungu aendelee kukuneemesha. Kama ni mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe channel hii, lakini pia usiache kushare link hii pamoja na kushare mawazo yako kwenye chat. Mungu azidi kukubariki sana sasa na hata milele. Pokea baraka zake. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, kuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba.
Oh, ame, haleluya, ame, unaweza. Nasogea Bwana mbele zako leo, tembea nami siku hadi siku. Nasogea Bwana mbele zako leo, nitakase Kwa huruma yako, e Baba,